Mtumishi wa Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu, uje kutulisha neno. Karibu sana kwa ajili ya neno. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Esther. Karibu.
Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Nina furaha tena kubwa sana nikiwa nimesimama katika hii madhabahu takatifu teule ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu sana. Tuamini na tuombe. Asante Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Ninanyenyekea chini ya miguu yako nikiwa sifai mbele za macho yako. Tazama Baba yangu, nimewaza mengi, nimetenda mengi, nimetamka mengi yasiyokupendeza mbele za macho yako. Ewe Mfalme aliyeziumba mbingu na nchi, ninainama mbele zako nikiomba msamaha wako wa dhambi, pate kunisamehe nafsi yangu na moyo wangu na mwili wangu wote. Nachohitaji Baba yangu ni kuongozwa nawe na kutembea nawe katika maandiko haya Mfalme. Baba yangu, katika mafundisho yako yote, Mfalme wa amani, nikapate kuwa pamoja nawe Baba yangu. Neema yako ya kiungu ikapate kuingia katika fikra zangu na akili zangu, nikapate kunena yaliyo yako bali si yangu, Mfalme wa amani. Roho yako Mtakatifu akapate kunitumia jinsi upendavyo. Ni kupitia kwa jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini Mungu ni hai. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Nimesema sitakuwa mrefu sana, nitakuwa mfupi kwa sababu ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa aliyeingia mahali hapa, tambua ya kuwa umeingia mahali pa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kila kitu chako unachokiomba kwa Mungu, nikupe imani ya kuwa utakipata. Bwana Yesu asifiwe. Katika wale wote waliokudharau, kumbuka kunaye Mungu ambaye ipo siku utaheshimishwa katika watu. Bwana Yesu asifiwe. Katika wale waliokudharau, kuna siku Mungu atakuheshimisha. Usikate tamaa mpendwa, kwa sababu ya kila kilio ambacho unalia kila wakati. Usikate tamaa kwa maneno ya watu ambao wanakuambia kila wakati. Eka tumaini jipya kwamba Mungu anaweza na ataweza. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, penda sana kutia moyo mwenzako, penda sana kujishughulisha kwa ile shida ya mwenzako ambaye amekuambia, kwa sababu kile kiatu ambacho amevaa hujui kinamvanaje. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kikupatia wewe utakuwa na vidonda katika mguu wako, lakini wewe unakuwa kwanza kumvunja moyo. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu zile shida zake akikupatia hata dakika 2 hautavumilia. Hebu mtie moyo mwenzako, mwambie Mungu anaweza. Kama aliniwezesha mimi, basi na wewe atakuwezesha. Kama alinipitisha mimi katika hii shida, na wewe atakupitisha hapo hapo. Maana Mungu wetu ni mwenye huruma, Baba yetu ni mwenye upendo, anatuwazia mema kila wakati. Mpendo, usiwahi kukata tamaa. Tukumbuke kama yule mama mwanamke Mshunami, mtoto wake alipokuwa akiugua akiwa na baba yake, baba yake alisema mtoto apelekwe kwa mama yake. Yule mtoto alienda kafia miguuni kwa mama yake. Yule mwanamke hakukata tamaa ya kwamba mtoto wangu huyo akipekee amekufa basi ni basi, nitaandaa mazishi. Hapana, alimwambia bwana wake, nipatie kijakazi mmoja na mwanapunda. Alipokuwa alipanda kwenye farasi, Lakini sasa nimeamua Yesu ni Bwana, na nimejua ya kwamba yeye ndiye anaokoa. Nimejua anaheshimisha wale waliokataliwa, walionikataa kitambo wananikubali kwa sasa. Mungu wakati wote anastahili kupewa sifa, bali sio mwanadamu. Mwanadamu atakusifu kwa leo, lakini alafu anasahau. Wanadamu ni wasahaulifu sana, anasahau vile ambavyo ulijitoa kwake, anasahau kabisa ya kwamba kuna wakati ulikuwa hulali kwa sababu yake, lakini huo wakati yeye anasahau, anaanza kukucheka tena, anakuambia nilimsaidia wakati wa kwanza, lakini sasa hii napambana na hali yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ni sawa, nitapambana na hali yangu, lakini nikiwa na Baba ambaye ananiongoza kila wakati, ambaye anajua hatua zangu. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anajua hatua za Mungu. Hakuna, hakuna kabisa. Lakini Baba yetu ni wa rehema. Tunapokosea anakwambia mwanangu, ukikosea hebu kumbuka, ujirudi. Mimi Baba niko, nitakukumbatia mara tena, sitakuacha kama wale waliokuacha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyekataliwa katika familia, mwambie Mungu, walionikataa ni sawa, lakini mimi najua nimebaki na mtu mmoja tu ambaye ni wewe Baba yangu. Kuna wakati watanitafuta kwa simu, hata kama hawana credit watakopa, ili mradi tu wanitafute mimi kwa ajili ya ile heshima ulioniheshimisha. Kama ni kazi waliambia hapana, sijaona mwenye alikuwa akifanya kazi kama wewe. Nimetafuta nimekosa, rudi tena katika kazi. Sababu Mungu yeye ni wa kuheshimisha waliodharauliwa. Lakini huo umejiungamanisha vizuri na Mungu. Useme nasubiria baraka za Bwana, lakini mienendo yako bado haujaielekeza vizuri kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, kama ni wewe unatafuta mtoto, umetafuta mtoto miaka mingi, na vile mhubiri alivyohubiri juzi, Jumamosi na Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Umemaliza miaka 20 hujapata hata mtoto, unalilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu yote ni sawa, lakini ile wakati ukinifungulia njia tu nitakuonyesha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua tu kizazi changu, sitaweka family planning, kwa sababu ni tarajio la moyo wangu nilolitamani kwa miaka mingi. Nilitamani sana na mimi nikimbiliwe kama wengine. Nilitamani sana niitwe mamake fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu umenifungulia hili, hakika nitakuabudu milele. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, mama yangu, baba yangu, vijana mwenzangu uliyefika hapa, watoto, mheshimuni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimuni Mungu kila wakati, na mpende sana kufuata njia zake, na kitu ambacho ninakuacha nacho, usiwahi kukata tamaa hata siku moja. Siamini kuwa mimi ninaweza, hata kama wanadamu walideclare kuwa mimi siwezi, ninaye Baba anayeweza. Bwana tena sana.
Haleluya. Tuongezeni shangwe na vigelegele kwa ajili ya mafundisho mazuri. Alikuwa ni mafundisho ya kujenga sana. Haleluya. Unapokuwa hapa duniani, kumbuka uko safarini kuelekea mbinguni. Onekana ukaze mwendo na uangalie mwendo unaopiga. Haleluya. Hatua baada ya hatua, angalia hatua zako. Je, ziko sawasawa na spidi unayotembea naye, na ziko sawasawa na matendo yako? Haleluya. Ndugu mpendwa, usichoke kukaza mwendo. Usiangalie ugonjwa ulio nao, usiangalie majaribu unayopitia. Endelea kukaza mwendo na kumtumainia huyu Mungu, kwa maana Mungu anaweza. Haleluya. Tunakuwa na mtumishi wa Mungu, tukaze mwendo. Haleluya. Tusimameni sote, ni kwa ajili ya kupokea sadaka na wakati wa matoleo. Tusimameni sote, tuinamishe vichwa vyetu, tushukuru Mungu. Na asante Mtakatifu muweza wa yote.
Wakati na masaa haya Bwana, tunakuja mbele zako Baba, ni kwa ajili ya matoleo Jehova. Ninaomba Baba, tunapoenda kutoa masia wangu, ukabariki Baba mifuko yetu Jehova, ukaibariki na kuitakasa Jehova. Tunapoenda kutoa Baba, tunatoa kwako Jehova, hatutoe kwa mizimu. Ulitusaidia wewe Jehova, ulitupatia nguvu Baba, tukaweza kupata sadaka hii Bwana. Basi tunapoenda kutoa Baba, usipungukiwe bali ukatuzidishie Jehova. Wengine wanatoa Baba ni kwa ajili ya ndoa Bwana. Wengine Baba wanatoa ni kwa ajili ya uchumba wao. Wengine wanatoa ni kwa ajili ya familia zao. Wengine wanatoa ni kwa ajili ya masomo yao Jehova. Baba, nenda ukawabariki Bwana, ukawatendee Bwana sawasawa na matamanio ya mioyo yao Bwana. Kwa maana wewe ni Mungu unayeweza Baba. Na nikupitia kwa jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba pamoja na kushukuru. Amen.
Toa, toa, ndio mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. Toa, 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 kunazo baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. Toa, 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 kunazo baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. Toa, kunazo baraka, Bwana sema. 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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Moyo wa hiari, Bwana anapenda. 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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? 1, 2, 3, say Jesus.
Amen. Hiyo ilikuwa ni ibada ya vijana. Tunaenda kwa wakati.